Napenda kuwakaribisha hapa jimboni Dar es Salaam, kwa namna ya pekee hapa Msimbazi Center, ambamo tutaadhimishia kongamano la tano la Ekaristi Kitaifa kuanzia leo tarehe hii ya 12 Septemba mpaka tarehe 15 Septemba. Makongamano huwa yanafanyika kila baada ya miaka 4, na hivyo kimataifa kongamano hili ni la 53, na kwa taifa letu la Tanzania hili ni kongamano la tano. Kongamano la kwanza la Ekaristi lilifanyika kule Dodoma mwaka 2008, na kauli mbiu ilikuwa Ekaristi zawadi ya Mungu kwa ajili ya uhai na wa dunia. Na kongamano la pili lilifanyika kule Iringa mwaka 2012, na kauli mbiu ilikuwa Ekaristi ushirika na Kristo na sisi kwa sisi. Na kongamano la tatu la Ekaristi kitaifa ilifanyika Mwanza na 2016, na kauli mbiu ilikuwa Kristo ndani mwako tumaini la utukufu wetu. Kongamano la nne la kitaifa lilifanyika kule Tabora mwaka 2021, na kauli mbiu ilikuwa Ekaristi Takatifu chemchemi ya uzima. Na kongamano la tano ndilo hili ambalo tunafanya hapa katika Metropolitan ya Dar es Salaam, na kama nilivyosema kimataifa hili ni la 53 na linafanyika kule Quito, Ecuador, Amerika ya Kusini, na kauli mbiu ni udugu katika kuponya ulimwengu, ni nyote ni ndugu. Ujumbe huu wa udugu wa kibinadamu unagusa masuala mbalimbali ya kijamii, na ndio maana Baba Mtakatifu Francisco anawalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumkimbilia Moyo Mtakatifu wa Yesu ili apate kuwaganga na kuwaponya majeraha yaliyosababishwa na matukio mbalimbali katika maisha. Aidha, kwa kauli mbiu hii waamini wanaalikwa kuimarisha udugu ili kuondokana na chuki na hasama, kusudi waweze kuponya ulimwengu unaoteseka kwa majanga na chuki. Ndugu zangu wapendwa, lengo la makongamano ya Ekaristi ni kuimarisha imani ya waamini katika Yesu wa Ekaristi
na kuwapatia fursa ya kumshuhudia na kutangaza mbele za wengine. Baada ya maaskofu kukubaliana kuwa kongamano la tano la
Tano la Ekaristi Kitaifa lifanyikie katika Metropolitan ya Dar es Salaam, maaskofu wa Metropolitan ya Dar es Salaam waliafikiana kuwa kongamano hili lifanyike katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hivyo askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Askofu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi aliunda kamati kuu ya maandalizi yenye wajumbe kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wawakilishi kutoka majimbo yaliyo katika Metropolitan ya Dar es Salaam.
Pamoja na sekretarieti ya maaskofu TEC kule Kurasini. Washiriki wa kongamano hili la Ekaristi ni wawakilishi wa mapadre, watawa, walei, watu wazima, vijana na watoto kutoka katika majimbo yote ya Tanzania. Yafaa kudokeza hapa kuwa kwa sababu za kimsingi watoto wanafanyia kongamano lao kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kongamano hili linawezeshwa na michango mbalimbali kutoka majimbo yetu ya Tanzania, kutoka mashirika ya kitaifa ya watawa, wahisani mbalimbali na washiriki binafsi wa kongamano hili. Mada zitakazotolewa katika kongamano hili la Ekaristi ni Ekaristi na maadili, udugu wa Kikristo kama nyenzo muhimu ya kukuza utu wa mwanadamu, Ekaristi na uponyaji katika familia, Ekaristi na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, historia ya uinjilishaji katika kanda ya Mashariki, ukuu wa adhimisho la misa takatifu na changamoto ya Upentekoste na Mkatoliki wa leo. Ndugu zangu wapendwa, kutakuwa na maandamano ya Ekaristi ambayo yatafanyika Jumamosi, na kutokana na hali yetu ya hapa Dar es Salaam tunavyojua, kuna barabara zetu zimejaa magari. Kamati ya maandalizi, baada ya majadiliano ya kina, walikubaliana kwamba maandamano hayo ya Ekaristi yaanzie kule Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, kule Kurasini au Chang'ombe pale ndipo maandamano ya Ekaristi yataanzia hiyo Jumamosi saa 2
Kutoka kule kuja hapa Msimbazi Center. Kilele cha kongamano hili la Ekaristi kitafanyika kwa adhimisho la misa takatifu katika uwanja wa Taifa au uwanja wa Uhuru saa 3 asubuhi. Na siku hiyo pia itakuwa ni siku ya kufunga rasmi taifa mwaka wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Mwisho ni ombi. Kwa kuwa tukio hili la kongamano la Ekaristi linajumuisha watu kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, tunaomba sana ushirikiano wenu na uvumilivu wenu. Ni matumaini yetu kuwa kongamano hili la Ekaristi litaboresha maisha yetu ya kiroho na kuimarisha imani yetu Yesu wa Ekaristi. Mwenyezi Mungu awe nasi siku zote za kongamano, atujalie afya njema, atukinge na mabaya yote na
yote na tuwezeshe kumaliza salama kongamano hili la Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo.